Two couples bound to be together with each other got married, living a holy good life.
Unani?
Na wanatutatiza sana.
Jesus. Watatizwa na nini?
Sababu tumekosa mtu wa kutoa kafara mfalme.
Anasema tumekosa mtu wa kutoa kafara. Amekasirika, amekasirikia nini?
Tutafanya aje?
Mbona mtu anajaa?
Tutafanya vipi mfalme?
Ja, umekosa.
Tumekosa. Wala ndo wanatutatiza. Wale
Huyu ni mgeni na mgeni huyu mpaka sasa sijamuelewa, sijamjua. Ni kazi.
Rada.
Kafara ilikuwa lazima ifanyike leo mfalme.
Lazima ifanyike.
Tutafanya aje? Tutafanya vipi mfalme? Kafara.
Nini mfalme?
Umeongelea kuhusu kafara ni lazima. Kwa nini wewe unataka kufuatilia mambo ya
Lazima. Ama ni chizi. Chizi kweli chizi. Ona venye kina. Unatembeaje kama mtu ametairi? Anatembea kama mama amevaa dera. Wewe Amina. Wewe Amina. Maka anatembea
Angalia kama amelala. Bado kimelala. Unajua kifala. Wewe kushoja tuseti wewe. Eh? Wewe unajua ukituseti wewe. Ukituseti tukulipa. Ati unaona vitu. Ati unaona future. Hebu sikia kitu huyu ananiambia.
Naona umetulia bana.
Kweli tena.
Aya, naona unawasha kibomu.
Mazee, unajua maisha yetu.
Aya. Mimi nilikuwa na barizi barizi. Nikitembea tembea, yani jua ilikuwa imenishika, jua yanikaba mie.
Hapa.
Wapi na
Hapa tatuona.
Aya.
Ni umoja wa ufalme Hapa jisikie uko nyumbani ndugu yangu.
Kuja huku tuone vizuri. Kuja
Kwa nini area yako ni? Oh, hii ni area yako. Nikasema moja nitoke kwa nyumba.
Karibu ndugu yangu.
Kisha ni barizi barizi. Naona maji pia yanirudi yanarudi bana.
Ati sasa Maka anajifanya Mswahili.
Maji sasa yameanza kupanda polepole, na unajua huu ulimwengu wa bahari
Acha nipande.
Yes.
unaendeshwa na mwezi.
Unaendeshwa na mwezi.
Sasa wakati tuliokuwa nao sasa, huu wakati ni kipindi cha sisi wa pwani tunasema maji makuu,
Makuu.
na maji hayo ni maji ambayo kuna kafara zinatakiwa zifanyike, ambazo kafara hizo brother, halafu
Na unataka kuona. Utakuona nini wewe jekili?
Kafara.
Anaonekana vizuri. Pande huku juu, pande juu.
nikuulize labda
Mmoja kwa na msichana asitoroke.
Uliza tu. Unajua mimi niko kutembea tembea.
Kayo sawa.
una muonekano wa nguvu kubwa sana, nimeona nguvu, uko na nguvu kubwa sana. Hebu mbona ndugu yangu, si
Unahisi nguvu. Sasa.
unajua kwa nini
Ndio shikilia.
mimi ni mfalme uwezo kama niliokuwa nao mimi ama
Haya. Leo ni leo. Nani mliki na nani nichukue na yangu.
hebu niambie ule uwezo.
Sasa nikueleze ndugu yangu.
Ndio.
Basi kitu imetukutanisha siku ya leo, basi ilikuwa na sababu zake.
Uko sawa?
Sababu nilikaa kwa nyumba nikasema nije ni barizi nikitafuta mambo fulani.
Mambo gani hayo ndugu yangu?
Sasa mimi niko na, umesema kafara ya mtu
Jeff uko sawa? Ule demu ako wapi? Wewe. Usijaribu kutoroka hapo. Uko sawa?
kama vipi ndugu?
Nakuelewa ndugu yangu.
Hata mimi niko na chama changu Kizito, ndio maana unasikia niko na hiyo nguvu. Kazi yangu ni kuwaokota watu vijana. Nikishaokota vijana nafanya nao kafara
Na maji itatuzunguka bwana.
ya kuamusha mababu.
Maji inatufunika.
Unanipata?
La.
Pia mimi nawaamusha kafara nikishawaokota vijana wengi.
Sasa
Ndio maana basi nikasema nini, nije huku kwenye bahari nivute ile nguvu zaidi ya mababu, ndio ili niweze kufanya kafara nzito.
Lakini nataka nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Unaweza kunipa muda nifikirie?
Hapana, wataka kufikiria nini? Unarithi hii bahari, tunaweza ungana, ni kitu kikubwa, tutawale hii dunia.
Ni mapema sana ndugu yangu.
Wacha nikwambia, hatuna muda. Wale wa Kristo, twende kwa undani na kwa ukweli. Wale wa Kristo pia wanaungana babu, wanakuja na uzito. Lazima pia sisi wenye tunafanya kazi upande wa giza pia tuweze kufanya kazi kwa umoja.
Tafuta yangu ingine
Sasa uko na muda gani wa kufikiria?
Nishuke na chini.
Ni nini? Tuweza ungana, tutawale hii dunia.
Nachoka ni
Umesema unaitwa mfalme, basi mimi naitwa babu.
Lakini ha?
Mimi ndio babu wa mababu,
Babu wa mababu,
babu wa mababu,
babu wa mababu.
ndio hiyo.
Jeff, tangu nimepata yangu.
Sasa hebu weka kwa fikra yako, babu wa mababu wameungana na mfalme ili waweze kutawala katika ufalme wa giza.
Nikuonyeshe. Pata yangu ingine.
Je, wewe unadhani tunaweza kufanya ngapi? Hawa Wakristo ambao wanaungana, wewe unadhani tunaweza kufanya mangapi? Mbona naona unafikiria kwa undani?
Unajua ndugu yangu, nikwambie kitu kimoja. Umesema unataka tuungane, tushirikiane, tuwe na nguvu kubwa sana,
Basi naam, naam,
pasipo kujua wewe kwamba mimi nina nguvu kubwa sana na ninamiliki vitu vingi sana.
ai, vingi. Basi wacha nikueleze.
Sasa basi, usikuwe haraka kutaka kuja kwenye imara yangu na kutaka tushirikiane kwa haraka kama unavyofikiria wewe.
Hapana.
Kwa nini usinipe muda
Wacha nikueleze, hatuna muda.
nifikirie? Kwa sababu nimefatwafatwa na watu wengi sana, siwezi amini mtu wowote, siwezi amini mtu wowote.
Wacha nikueleze, mimi babu wa mababu, nani hao niwaangamize? Wacha nikueleze.
Alafu ndugu yangu, hiyo story imeanza wapi?
Yes.
Kwa sababu hata nimekaa hapa na bari napunga upepo kwenye imara yangu, namngojea mrembo msupa.
Ah. Ai. Ndio. Ai.
Sasa ndugu yangu, umekuja unanielezea mambo mengi na
Ati anasema nangojea msu.
Acha nikueleze, kama umepata msupa, hata mimi natafuta msupa.
mengi na mengi. Kwa nini nafika huku?
Unajua kila ninapolala na mwanamke, mimi babu wa mababu,
Nimepata mrembo. Sikiliza ndugu yangu, nimepata mama Afrika
Niangalie huyo msichana.
Mama Afrika.
mrembo, mtoto mzuri, mashallah.
Ah, naam.
Lakini sasa brother, umekuja na biashara nyingine tofauti,
Hakuoni.
Acha nikueleze kaka.
umekuja na mambo mengine tofauti.
Ai, wacha nikueleze ndugu yangu,
Oh, umezoom, umezoom. Umezoom karibu.
kati ya biashara hii yetu ya kuongeza umaarufu na mwanamke ni gani kizito? Umeanza kuingia na tamaa ya dunia,
Hapana, hapana, siwezi kuingia kwenye tamaa.
basi haina shida, mimi niko naweza kupa mwanamke.
Jehovah Jireh. Thank you Jesus Christ.
Unaponitazama hivi, usidhani mimi ni binadamu wa kawaida.
Thank you Jehovah Jireh.
Mimi ni mtu nimeishi miaka na mikaka, sina mwanzo, sina mwisho.
Leo lazima tujue kila kitu. Guys, leo lazima tujue kila kitu. Anacheka. Jamaa.
Nimeishi miaka na mikaka, ilhali nikitembea kwa mtazamo watu wanasema ah, huyu ni mtu tu wa kawaida, lakini nimeona basi uko na nguvu.
Sikia venye Mark anacheka. Sikia Mark anacheka bwana. Jonte. Jonte Mark anacheka. Jonte. Mark anacheka. Mark anacheka na mfalme. Mark anacheka na mfalme.
Kama kwa lugha ya kimombo tunasema if you can identify me, if you can identify me, basi ilhali oh, basi we ni mmoja wetu. Je, wanihisi? Je, wanihisi? Mimi ni mtu nimekuwa huku karne wa karne, nilizaliwa miaka, kwa kimombo tunasema BC, na bado mimi ndio huyu hapa. Na wewe nikikutizama naweza kujaza nguvu, basi pia wewe ubaki kukuwa kijana miaka na mikaka.
Umeiona hii bahari
Naiona
inakuonyesha muonekano gani? Hebu iangalie kwanza, inafanya nini, inakuambia nini, inakueleza nini kwa sasa.
kwa sasa hii bahari, naona hata hujasafisha ufalme wako. Mimi naona manyasi yamekauka. Kwani je, unautunzaje mfalme wako?
Sawa.
Waweza niibia siri chenye unafanya nayo hii bahari?
Umejitahidi kutaka kunichunguza, umejitahidi kunifuatilia sana, na
No. Na nini?
fikiria kitu kimoja kigumu ambacho hicho labda kuna watu ulikaa nao wakakuumiza, ama
Ah,
Hizi mawe zinaumiza mtu.
wewe huenda ikawa ni mmoja ya wale wabaya wangu ambao
Zinanikazia matako.
wapi?
wananifuatilia kwenye maisha yangu.
Mimi basi we kaka, unanitupa kwa maneno ambayo siyajui. Mimi babu wa mababu, mwenye karne, mwenye kumiliki dunia, nani ambaye anaweza kuniongoza na kunipa mwelekeo wa kitu ambacho nataka kufanya?
Blood of Jesus.
Umesema unataka vijana wangapi?
Leo lazima siri zitagunduliwa. Lazima tujue siri.
Ah, basi
Lazima tutajua siri.
mimi nahitaji vijana wengi
Lazima tutajua siri.
ndio mimi niweze kufaulu kuonekana mpaka wakati huu, mpaka mwaka huu.
Baba, tuongeze tu energy. Tuongeze tu energy.
Huwa anavuta kwa kimombo tunasema souls zao vijana, ndio niongeze nguvu zaidi, na basi naweza kupea siri
Fungua siri zote. Blood of Jesus. Naomba tu wasituone. Bora tu wasituone.
iwapo pia wewe utanionyesha siri.
Mfalme, mfalme cheki.
We.
Hawa watu wanatutatiza bwana.
Huyu nani?
Hawa wanatutatiza sana.
Jesus.
Watatizwa na nini?
Jesus.
Sababu tumekosa
Sijui.
mtu wa kutoa kafara mfalme.
We. Jonte. Huyu nani?
Kosa.
Anasema tumekosa mtu kutoka. Amekasirika, amekasirikia nini?
Tutafanya aje?
Mbona anajaa? Mbona mtu anajaa?
Tutafanya vipi mfalme?
Ja.
Umekosa.
Tumekosa. Wala ndo wanatutatiza.
Ah,
Wale
Tena mwa matako.
Huyu ni mgeni, na mgeni huyu mpaka sasa sijamuelewa, sijamjua. Ni kazi.
Bwana. Rada.
kafara ilikuwa lazima ifanyike leo mfalme.
lazima ifanyike.
Kafara ilikuwa ifanyike leo.
Tutafanya aje? Tutafanya vipi mfalme?
Kiangai.
Kafara.
Nini mfalme?
Umeongelea kuhusu kafara ni lazima. Kwa nini wewe unataka kufuatilia mambo ya?
Lazima
Ama ni chizi. Chizi kweli, chizi anaweza sema kafara ilikuwa ifanyike leo.
ndio nipate nguvu.
Unajua ujio wa kafara yetu?
Ama hawajapata. Ama
Walikuwa
Mfalme, tunafanya
walikuwa wanatafuta
Sikiliza,
nini?
damu ya mtu.
kuna watu siwaamini hapa mimi. Tafadhali ningeomba ujikaze nimalizane na huyu mgeni kwanza, alafu
Mark ako ana si yake. Mark sasa najua nasikia kuhara. Mark kaza tu, Mark kaza tu, lazima tupate
makaza
akishindikani kitu.
kaza tu.
No, no, no.
Amekaa position.
Kafara ilikuwa ifanyike leo mfalme.
Ona.
Hakishindikani kwetu.
Kafara ilikuwa ifanyike leo.
Mimi babu wa mababu,
Mark hadi ako na mababu
ni nini
Wanatuzidi,
zake saa hii.
kinachonishinda mie?
Muda bado,
mfalme, wanatuzidi, wanatuzidi.
kabla mwezi uandame nitahakikisha.
Hii kazi inafaa tu Mark anunuliwe maziwa haki. Mark asiwa join, bora asiwa join.
Tafadhali, tafadhali ngoja kidogo nimalizane na mgeni, alafu
Mgeni mtarajiwa,
Wewe.
sasa.
Mark, una mbona anakaa
mgeni wa heshima,
Babu wa mababu,
fanana?
ndio.
Ndio nashangaa kama ni twin brother wake.
bado sijakuelewa ujio wako.
Ama anatuchanganya hapa.
Ah,
Na kwa nini unajaribu kunichunguza?
Anafanana na mfalme, si ndio? Ona kona rasta, huyu ni brother yake.
Sikuchunguzi.
Kwa nini unajaribu kufuatilia mambo yangu?
Na amejaa. Amejaa ngori.
Unajua
We walia nini?
Hakulangi.
ukifuatilia mambo yangu kitu gani kitakukuta?
Naelewa mfalme, mimi naelewa. Kwani tuko kwa kikosi cha giza. Ni nini nitakacho lazima nielewe kila kitu.
Nini kitakukuta?
Nimekuambia Wakristo wanaungana,
Wameungana mfalme, wameungana, wameungana.
basi nasi tuungane.
Nani wameungana? Akina nani wameungana?
Nimetoka kote mfalme kutafuta ile kitu mfalme, wameungana,
Nashangaa. Wameanza kuogopa. Washa sense kitu. Ona Mark, ona Mark.
wameungana mfalme.
Leo naye mtalilia Mark maziwa.
Ngoja mfalme nikuonyeshe.
Vile amejitolea hivi. Ako huko.
Mimi ninayeongoza dunia, basi leo nimempata
Wallahi Mark ataachilia mshuto kama ile siku.
Wameungana,
anayeongoza maji.
Sijui. Watu Mark sinyambe.
ona, wameungana wengi
Chiangalia kinyamba watajua ni nini. Ni uoga. Ni uoga eh.
Basi sasa unaniamini?
Maka kinyamba watajua ni uoga. Watajua ni uoga. Ile siku alimbunya.
wengi.
Tuungane, nipe siri zako nami nikupe siri zangu.
Kiangalia.
Mfalme,
Mark anajituma walai.
Kwa nini una wazo gumu?
muda wa kuamini watu umeisha, tufanye kafara.
Mfalme,
Mtu ambaye tu maziwa kai.
nipe siri zako
Hii kazi ni riski. Sasa
Muda
nami nikupe siri zangu.
tukipatikana hapa akituona si ndio tutakuwa kafara.
wa kuamini watu umeisha mfalme,
Mimi naongoza dunia, wewe unaongoza
tumetoka mbali.
Huku kuna madudu kolo.
maji. Je, tukapokuwa pamoja, waelewa tunaweza fanya nini?
Huku kuna madudu.
Wameungana.
Kuna hiyo dudu.
Wameungana Wakristo
Ona Mark. We.
wengi, mfalme, wameungana.
Ona Mark anafachilia mshuto.
Unajua siri ya Kolo.
Mark anatoka.
Kolo! Kolo!
Wewe ni John, si ndio?
Sitamalizana na wewe.
Ona ule madama ameanza kuingiziana tembea tembea. Ule madama anatembea tembea.
Mfalme kafara.
Nipe siri zako nikupe siri zangu.
Na kitu sijapenda kukiendeleza kuongea na sijataka kukiendeleza kuongea kwa sababu umemuona huyu mgeni.
Kwa mtazamo.
Huyu mgeni nina mashaka na yeye.
Mashaka ipi?
Muda wa kuamini mtu mfalme umeisha.
Umekwisha, kuwachinja.
Umekwisha.
Mfalme, kafara, kafara, mfalme, tuchinje hata mbuzi ama
Asikuwe nasikia.
Jamani, hata mimi nahisi nichinje mbwa.
mbwa. Nataka nguvu mfalme.
Nguvu, nahitaji nguvu ili nitawale hii dunia.
Kolo, anasema ni kolo. Wacha wanasema
Ufalme wa dunia na ufalme wa maji natakana kuungana mfalme, kupigana na hivi.
Kweli.
Nimerudi.
Ah, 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 ah.
Yaje marafiki zako.
Mfalme,
Marafiki zako hawa.
Huyu ndio Queen ya Afrika.
niliwaeleza kwamba
Ah, mrembo umemiliki.
nilikueleza nimekuja kubarizi kwenu wiki kwanza
inafaa sasa Mark atoke hapo.
Ah, je, akona dadake unipe?
Mark akiona radi imeanza kukaa hivi asignal aje atoke.
Mfalme, muda wa kuamini watu mfalme,
umekwisha.
Mpenzi mpenzi.
Umekwisha.
wanavyozidi kuwa wengi ndo tutatokomea mfalme.
Wallahi Mark. Haya.
Narudi mfalme, lakini kafara leo lazima ifanyike, hata kama ni ya mbwa mfalme.
Mark asifanye hizo vitu. Mark asifanye.
Leta ya paka.
Kabla mwezi uandame tutapitisha kafara.
Mark usifanye hizo vitu.
Muungano wetu ni wa kimaajabu.
Tushamwagia uli wote.
Je, unaona?
Haya wewe. Jifiche, jifiche. Take cover, take cover. Take cover.
Lakini ndugu yangu,
Take cover.
Ndio.
babu wa mababu,
Take cover. Take cover John.
sija kuelewa,
Wewe unatingisha madiaba, unatingisha
Utanielewa kwa muda tu.
sija kufahamu.
mawololo.
Utanielewa.
Nipe muda niongee na malkia mpya.
Ati Take cover. Take cover usionekane na ule mwenye ameenda.
Nataka kumkaribisha kwenye ufalme wangu.
Mlete nimbariki, nimjaze nguvu ambayo atakupa raha, kwa sababu mimi naongoza dunia, wewe unaongoza bahari.
Unibadilisha.
Je, uhusiano wetu
Usifanye niamrishe bahari kukasirika.
Ati
Kumaliza,
Na mimi
anataka
kwani bahari yangu ina uwezo mkubwa,
kuamrisha bahari.
usijali mfalme, mimi mwenye dunia naweza iamri na irudi kuliko ilikotoka.
Bana, hii bahari mzima chini yake.
na uwezo wa kuongelesha bahari,
Ndio ule mtu.
Ndio,
Take cover, take cover.
na uwezo wa kusemesha bahari.
ndio.
Take cover. Acha apite, acha tuone.
Hapana, njoo nikubariki, wacha nikubarikie, nimjaze nguvu
Acha tuone, acha apite. Sijui.
mfalme,
Anafanya nini?
babu wa mababu.
Nipe muda niongee na mrembo,
Hamna shida.
alafu wewe
Anamfanyia introduction kwa huyo denge yake.
singependa siku ya leo tuongelee hiyo biashara yetu, kwani leo nina jukumu uzito sana, nina jukumu ambalo
Anataka introduction kwa kitisa. Leo na tumekamata.
Malkia
Ati anataka kumweka malkia. Kwani yeye amepata mtu siku moja anasha fall in love.
amenieleza na ameniambia niyatekeleze hayo majukumu yake, ile kafara ikija,
Yeye hiyo kitu yake. Unashangaa.
Kabisa.
Jamaa anataka kumweka malkia.
na nisipofanya hivyo
Kwani mapepo wananga akili.
damu nyingi itamwagika.
Njoo nikubariki, nikusafishe.
Ndio nashangaa.
Unapoenda kumpa raha, umpe raha tele, kwa sababu mfalme anahitaji kufanyiwa maajabu na kufurahishwa.
Nahitaji kufanyiwa maajabu.
Ndio, na kufurahishwa na huyu malkia.
Mimi mfalme nahitaji kufanyiwa maajabu.
Ndio, maajabu ya kufurahisha.
Aha,
Eti niende akanibariki.
Ndio, nimjaze nguvu.
sintokubali hata siku.
Kataa.
Kwani huyu mrembo nimekaa siku nzima nikingoja hapa nikimsubiria yeye, kwa sababu nimependa nimkaribishe kwenye ufalme wangu,
Wanataka kwenda. Sijui anataka kwenda naye wapi.
Ndio. Basi.
lakini sasa
Haki asichukue huyo msichana wake. Ama unajua na huyo msichana.
bado nahitaji pia nimfahamu vizuri.
Ama huyo msichana pia anatupima.
Nimemuona ni mzuri, nimetokea
What if huyo msichana anatupima?
Rembo.
Tamaa inasababisha mpaka wewe uanze kumtamani.
Ndio.
Nipe time kiasi niongee naye.
Unaona.
Kama ako na dada, basi zungumza naye. Mi niko tu hapa kuwapa usalama tosha
Bana.
Sawa.
kabisa.
Kwani usalama tosha?
Ndio,
Unataka kunipa mimi usalama?
ndio. Na ile mfalme, kwani bado uniamini?
Kuna nguvu za maajabu kwenye ufalme wangu.
Ndio.
Sihitaji usalama, kwani
Nguvu zangu zisikutishe.
babu wa mababu, babu wa mababu, usijidanganye.
Ndio. Wa mababu. Hamna shida.
Huna nguvu, huna uwezo wa kunipa mimi usalama, na kama umekuja kunipa usalama, sitapotea.
Usijali.
Umenishtua kumaanisha wewe si mtu mzuri kwangu, unanifuatilia kwenye mambo yangu,
Hamna, sikufuatilii mie.
unanifuatilia. Kwa nini unataka kunipa? Unajua nina uwezo kiasi gani?
Maka amekaza matako.
Usiwe na shaka babu.
Maka amekaza
Unataka kunipa usalama?
nywele gani na ana?
Usalama ukienda kutia mapenzi ni nini? Kwani unielewi mi ndugu yako bana?
Maka anafaa kupandishwa cheo kwa DCI.
Jamani, mrembo mweleze.
Twende vizuri, twende vizuri, babu wa mababu, twende vizuri.
Hamna shida. Basi nipe mrembo dadake. Hamna shida.
Unatangazia kunipa mimi usalama,
Usalama wa nyuma bana.
usalama, usalama, usalama,
Kumbuka maji lako lasimama kwa dunia langu.
Usalama.
usalama,
Basi kumbuka nimeupa maji wako usimame kwenye dunia langu.
usalama, usalama, usalama,
Maji wako. Akutoroka.
Basi, kama nimekukosea basi nisamehe,
Maji wako hata juu.
usalama wa kunilinda mimi.
ama vipi mrembo?
Usijali, mtulize bwanako.
Maka ashachoma.
Wasemaje?
Mimi nimekuja tu kukata
Maka amemkasirisha.
Nikueleza nime
kashfa, tuelewane katika maktaba, tufanye kazi pamoja.
Mimi nataka muelewane haraka ndo
Sisi ni wanaume ndugu yangu, babu wa mababu.
ndo kuwa na time yangu ama
baby girl, baby girl. Huyu babu wa mababu
Ndio, ndio.
ni babu wa mababu.
tumejuana leo, amenipa siri kubwa sana, lakini katika hizo siri zake amekuja kunifadhaisha dakika za mwisho kabisa.
Kabisa.
Mimi sitaki ufadhaike sasa.
Ananiambia anipe usalama wangu na wako kwenye mara yangu.
Usifadhaike wala usiwe na fedha.
Maka toka hapo. Maka anachoma.
Basi enda hajanielewa.
Maka ananiambia ati anataka kuwapatia usalama kwenye mara yao.
Nina nia mzuri.
Ati usalama.
Anataka tu kuwa kama security wako, angalia venye ameunga.
Ndio, nimeujaza mwili.
Eh?
Nimeujaza. Usione mwili hivi, nimejaza damu ya watu,
Na yeye pia nasikia
Eh?
damu ya binadamu.
Eh?
Ndio maana nikakwambia mimi nimeishi katika hii dunia kwa miaka na miaka.
Wewe usiulize hizo vitu.
Miaka na mikaka.
Kwa sasa hivi vile unanitizama, nimeumaliza. Kwa kimombo tunasema 300 years.
Maka Maka about mission. Hiyo information ndio ushapata imemtosha.
Basi unaweza mtafsiria. Ndio. Je, naona tukielewana tunaweza fanya makuu katika hii dunia. Unipe siri zako, nikupe siri zangu jamani.
Ama Jeff apitie huko akienda huko mbio.
Nimekwambia bado nataka muda wa kukufikiria.
Hamna shida.
Alafu isitoshe umenishtua sana. Kwenye mara yangu unataka kunipa usalama.
Wachana na hayo.
Eh? Alafu usalama wa nyuma.
Wachana na hayo.
Sija kuelewa. Kumaanisha unataka kuniendea kinyume na huyu baby girl wangu.
Maka anataka kwenda kinyume na baby girl.
Sio hivyo.
Kumbe ni nini?
Ni hivi, yani unakapoondoka mimi nasimama kwenye imara yako na nakupa uongozi.
Eh? Hapana.
Ndio kwa kilugha chetu cha babu wa mababu tunasema kwa usalama wa nyuma.
Hapana. Hapana.
Mbona hasira?
Elewaneni, labda mkiguzana mkishikana mtakuwa na nguvu
Mbona hasira?
Amejaa.
zaidi.
Eh?
Tumeenda kuletewa kafara na mmoja wa wafuasi wako, kafara ya paka na kafara ya mbuzi, kuonesha uhusiano baina yetu wawili.
Mark ni
Umenishangaza sana.
Kivipi?
Umenishtua sana.
Ah, kwani wewe vipi bana?
Mimi sitaki
Mark ondoka hapo.
Ama basi nilete madafu tunywe. Madafu yenye mimi nanywa ndani nimejaza damu ya binadamu. Mrembo mweleze nini? Waogopa nini?
Maka nataka kumpeleka
Madafu kamilifu timilifu. Ah, kwani nyinyi vijana wa siku hizi
yenyewe inaonekana mkishikana,
Maka anataka kumpeleka lunch.
mnani?
inaonekana mkishikana mnaweza unganisha hizo
Ndio
Hapana. Ufalme wangu si rahisi kushikana na mtu.
wako wa bahari na wake wa dunia, labda ukishikana utafanya mambo
wa dunia.
Njoo Mark, njoo.
makubwa.
Njoo bwana.
Je, wasiwasi wa nini?
Tulia naye, tulia, si niko hapa mimi.
Ni tofauti na ufalme wa bahari.
Liona.
Ndio. Mrembo enda kujisaidia nini?
Maka
Kuna mazungumzo ya yetu man to man.
anasema ati Maka anataka kututomea.
Man to man.
Naja baby.
Wasiwasi ni ya nini?
Sasa ndugu yangu, sasa ndugu yangu,
Ah, ndio.
Oh, about mission, about mission.
About mission.
Ni kama ameanza kula daraka. Ameanza kujam.
Nimeona ameanza kushuku.
About mission.
Basi.
Na nenda kujisaidia.
alafu kwenye mari yangu huwa sipendi kuchunguzwa,
Nini?
About mission.
sipendi.
Hamna shida. Wacha nirudi maeneo.
Wacha niende signal na huko.
Fikiria wazo langu.
Rudi kwenye ufalme wako wa duniani, niache kwenye ufalme wangu wa baharini.
Narudi. Hamna shida.
Alafu sasa nimekwambia kitu kimoja, nipe muda nikufikirie,
Ndio. Basi ukishafikiria
kwa sababu kuna wabaya wengi sana ambao wananifuatilia, wabaya wengi
utaniita. Mimi si mbaya.
Ameanza
sana Ambao wanataka kujaribu.
Ukishafikiria nipe ishara ya kunionyesha umefikiria.
Usingependa nikualike kwenye kafara yangu?
Ulazima unialike. Usiponialika basi utakuwa umepoteza kifaa kikubwa sana. Wacha nitembee.
Rudi duniani, niache kwenye ufalme wangu, kwenye himaya yangu ya baharini.
Basi kuwa na wazo wakati wa kafara, nitayarishie mbuzi 4 na damu ya binadamu 3, kikombe 3 na jagi 2.
Huyo ni DCI anatoa vitisho hivyo.
Naja
Mark anaitisha mbuzi hii.
Amepotea.
unipe ishara ya kwamba umeufikiria.
Amepotea wewe.
Unasikia sauti yake lakini hayuko.
Amepotea lakini
Amepotea.
Wewe uko bana, ni siku hatari bana.
Unaitisha mbuzi nne.
ndio ule, ndio ule.
Wewe unajua si lazima.
Ndio ule.
Mbuzi nne na binadamu tatu wewe.
Wewe hapo si ni kwa ajabu.
Ndio ule.
Wewe unacheza kwa
Anasema nipe muda. Anaenda. Anakuona.
wewe mbuzi 4. Huko ni kwa maajabu. Hapo. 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 Nakwambia.
Huyu msichana tumwache.
Na wewe unaitisha mbuzi nne na
Huyu msichana
Nakwambia hapo nimekaa hivi. Watu wanatembea
umempea hapo ndani.
Watu wanatembea, nilikuwa nawaona, ndio maana si mimi nilikuwa nawaona.
Wako wapi? Wako wapi wewe? Tulikuwa tunawaona. Kwani si mbona tuwaone?
Alafu ame notice nguvu yangu. Sasa nikamwambia namletea madafu ya damu.
Wewe kichwa ni mzuri unaletea shetani madafu.
Ngoja nikwambie. Hapo kuna nguvu.
Umeanza hadi kuongea
Umeanza hadi
Oh,
Kiswahili cha
kuongea
ngoja basi.
ya
Kiswahili ya nini?
Unaona hapo?
mapepo hapa.
Mcho ujinga.
Tukiongea watu wanazunguka.
Huyu lazima tumshike.
Lazima.
Unajua saa hii Angel of Death ako ndani yake. So lazima tutafute venye tutamshika, tutoe hiyo kitu ndani yake ndio tuue huyu jamaa.
Ai.
Si ndio?
Lazima.
Tuende tupange venye tutakushika.
Twende.
Wewe unataka kupitia hapo mali walikuwa unasikia watu wanapita huko.
Kwa hiyo falme yake.
Huyu msichana kwa
Kwa hiyo falme yake msipite. Tuzunguke hivi.
Tuendeni hivi ama aje?
Hiyo falme yake ni ya kimaji.